Tusomee andiko hapa. Somea andiko katika Mithali 16 mstari wa 31. Kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Kwa hiyo uzee ni taji ya utukufu ukionekana katika njia yake, sio katika njia ya dini.
Katika Tesalonike wa pili sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza tunasoma: basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Siku ya Bwana inazungumzia juu ya siku ile ya kunyakuliwa kwa kanisa. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji, yani siku hiyo haiji, au kunyakuliwa kwa kanisa hakuji. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza. Msisitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa haraka unadhaniwa kuwa ni wetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Yani kwamba kanisa limenyakuliwa na sasa dhiki, maana baada ya kunyakuliwa kwa kanisa itafuata kile kinachoitwa dhiki kuu au dhiki kubwa ambayo haijawahi kuwako tangu dunia ipate kuwako, ambayo Yesu Kristo anaizungumzia katika Mathayo sura ile ya 24. Sasa wakawaza kwamba sasa hayo yote sasa tayari. Akasema hapana, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Ni majina mengine haya mengi yanayotajwa kwa jina badala ya huyo mpinga Kristo. Kwa yote yanamzungumzia huyo mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi. Majina yote hayo yanamzungumzia huyo mpinga Kristo, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye
Mzee Kakobe pamoja na mtu mwingine yoyote unayeibe pamoja, wewe Kakobe pamoja na yeyote anayeitwa mzee na atakayejiita, klipu hii ije iwe msaada kwenu, muhakikishe na mujue si kana kwamba ninyi ni watu tu wa kujifunza na kuuliza kwenu. Pia mnapopotoka mwe mnasoma maandiko yanayoonyesha ninyi ni watu wa kuonywa, kukaripiwa na hata kutandikwa makofi. Ndio maana ya maandiko yanayokwenda kusoma hapa. Azwa kusoma ili andiko hilo bumba bumba la Efeso ulivyokwama kwama, umekwama kwama la Tesalonike, umekwama kwama, unaonekana tu kabisa, unashangaa, ili andiko mbona silisomagi hivi? Ulikamatwa na Mungu sasa apate kujulisha. Wewe kusomea hapa. Nikusomee maana iliyonyoka. Umekimbilia wapi huku mbele? Na kumejikuta tu ufunuo ni kunani? Ni kufunuliwa. Soma hapa, anzia mstari wa kwanza na wa pili hapa na watatu. Soma haya, haya ndio fafanua sana haya. Umekwama hapo, umejikuta na fafanua hapa. Na watu wako ambao baadaye tanda tukaneni hapa, tukaneni kwa sababu mnajiwekea akiba ya aibu ya. Nisikilize sawa sawa. Nisikilize sawa sawa. Nasoma ili andiko tena, nasoma. Mstari wa ngapi? Wathesalonike wa pili sura pili mstari wa kwanza. Basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka udhani wao kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji siku ya Bwana, haiji siku ya Bwana, haiji, haiji.
Usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Siku ya Bwana haiji. Mtu awaye yoyote asiwadanganye, awe Kakobe asiwadanganye, asiwadanganye. Hata rafiki yangu fulani, wote mnamfahamu, naye uelekeo wake ni huu, ufahamu wake ni huu, anajuaga hivi. Sasa mimi nawekaga sawa, sinaga urafiki penye upotofu. Wote mnamjua, sitaki kumtaja sababu upande wa pili alipigana sana upande wangu na upande wa Yesu wangu na Mungu wangu, namjua. Lakini siku ya Bwana haiji, pengine ya wa Bwana wa Full Gospel, Bwana wa Kakobe, Bwana wa wazee, pengine huyo Bwana ndo atakuja. Siku ya Bwana haiji. Some vizuri huo mstari, asiwadanganye mtu yote. Mstari wa tatu na wa nne usome. Mtu awaye yote asiwadanganye, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, iwe ya YouTube, iwe ya dini yake, iwe ya viremba, iwe ya nini, asiwadanganye. Haiji asipofunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu kwanza, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kuwa kana kwamba yeye ndiye Mungu. Na kusomea kwanza hapa.